Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Huduma na Maendeleo ya Jamii imeishauri serikali kutenga bajeti ya kutosha kwa ajili ya uendeshaji wa huduma za tiba katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete ili taasisi hiyo iweze kutekeleza majukumu yake kikamilifu.
Mwenyekiti wa kamati hiyo Peter Serukamba amesema katika bajeti ya mwaka wa fedha 2016 2017 taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete inahitaji kutengewa kiasi cha shilingi bilioni 26 ili iweze kujiendesha. Tupate taarifa zaidi na mwandishi wetu Doreen Mlai.
Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Huduma na Maendeleo ya Jamii ikiwa katika ukaguzi wa shughuli za tiba katika Hospitali ya Taifa Muhimbili. Ziara hiyo ikaiwezesha kamati kufika katika taasisi ya mifupa MOI, taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete, jengo la wazazi pamoja na jengo la wagonjwa wa akili.
Kwenye manjano ndio wanapata.
Mwenyekiti wa kamati Peter Serukamba na baadhi ya wajumbe wakazungumzia bajeti katika uendeshaji wa hospitali ya taifa ya Muhimbili.
Kwamba sisi hatutawakubalia kama hatuoni hizi bilioni 26. Tunaomba muambie kamati imesema kwa kweli ugomvi utakuwa mkubwa kama hatuoni bilioni ngapi? 26 tu. Jamani, investment hii, kazi hii inayofanyika, I mean, kutowapa fedha ni dhambi kabisa kabisa kabisa, waziri.
Kamati tuna kazi kubwa sana ya kuhakikisha bajeti inayotengwa au wanaoiomba walau hata ifike 50%. Kwa sababu kama wanaomba bilioni 118 wanatengewa bilioni 1.6, haifiki hata bilioni 2. Lakini wanakuja kupewa milioni 538 tu.
Kwa hiyo kuna umuhimu wa kupeleka whether ni itungwe sheria ya kufanyia fencing fedha zinazotengwa katika sekta ya afya.
Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Hamis Kigwangalla akaweka bayana changamoto zinazoikabili wizara hiyo ikiwemo rufaa za matibabu nje ya nchi.
Tupo kwenye mchakato wa kuzuia kabisa Wizara ya Afya kupeleka wagonjwa nje. Tunataka hilo jukumu tulihamishe kutoka Wizara ya Afya tulilete kwenye hizi taasisi, taasisi ya MOI, taasisi ya Jakaya Kikwete na taasisi ya MNH, ili wao sasa wamtibu mgonjwa mpaka pale wanapoishia na wafanye uamuzi kwamba huyu anapaswa kwenda nje, wao ndo wampe referral kwenda nje.
Wagonjwa 258,920 wamehudumiwa katika hospitali ya taifa Muhimbili katika kipindi cha mwaka wa fedha 2015 2016. Doreen Mlai, TBC, Dar es Salaam.